Waziri wa Nchi Ofisi ya Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametangaza kampeni ya kusalimiana bila ya kupeana mikono, lengo likiwa ni kudhibiti kuenea kwa magonjwa yanayoambukiza. Waziri Jafo ametoa kauli hiyo jijini Dodoma kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya usafi wa mazingira na mkutano wa maafisa afya wa mikoa, halmashauri na wadau wa afya mazingira Tanzania. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Imekuwa ni desturi ya kawaida kwa jamii ambazo zimestaarabika kusalimiana kwa kupeana mikono, wakiamini ni ishara tosha kuonesha ukaribu na hata heshima miongoni mwa watu wawili wakutanapo. Huenda kwa sasa utamaduni huu utapaswa kuwekwa kapuni, lakini wahusika wenyewe ambao wanatumia utamaduni huo kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini wakaanza kutoa mitazamo yao kuhusiana na kampeni hii.
Ni sahihi kwa sababu ya hatari ya kutokea kwa ili gonjwa la Ebola, ni sahihi kusalimiana bila kupeana mikono.
Kulingana na mazingira na wakati, hicho sio kitu kizuri. Na mimi nashukuru kwamba serikali imeweza kuliona hilo na kutuamsha kwamba tusilifanye tena.
Litatekelezeka, lakini lina changamoto yake.
Lakini hapa wakaeleza ugumu wa utekelezaji wa kampeni hiyo kutokana na wengi kuwa na utamaduni wa kusalimiana kwa kupeana mikono.
Kusalimiana, kupeana mikono, yani imekuwa ni kama salamu ambayo inafahamika kwa watu wote. Yani ni vizuri sana mtu mpe mkono, msalimiane bila kupeana mikono, naona kama haitowezekana kwa hilo.
Ni moja kucheleweshana muda wa kufanya kazi. Mtu anafanya kazi anaanza kukushika mkono, wewe usichelewe kufanya kazi.
Ni ngumu sana. Unaweza ukanyosha mkono tu lakini hata msishikane. Ila mwingine kukupa mkono ukiukataa, yeye ataona kama umemdharau.
Kwa Watanzania wote tumeshazoea hiyo salamu kwamba ukikutana na mtu ili ionekane amekusalimia vizuri au amekuheshimu, basi lazima akushike mkono.
Ni utamaduni tu ule ule wa Kiafrika utaendelea kuwepo, isipokuwa labda itafutwe njia nyingine mbadala.
Haya yote ni matokeo ya kauli ya waziri wa TAMISEMI Jafo akiwa jijini Dodoma, ambaye amesema huu ni wasa wa kuja na kampeni hii mahususi.
Sasa inawezekana tukasababisha viongozi wetu bila kuwa na kampeni maalum, ukisema jamani salama, sema waziri mkuu analinga. Sasa angalau ikiwa kampeni maalum, tunajua kwamba ni jambo la ufahamu, tutaepusha magonjwa kama haya, tutaepusha magonjwa maambukizi ya aina mbalimbali, haya magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza. Tukienda katika swala zima la kinga nchi yetu, na wao watu wa afya ndio wanaenda kwenda kusimamia jambo hili, inawezekana nchi yetu inaenda kusonga mbele zaidi, itapunguza magonjwa mengi sana ya kuambukiza.
Ni swala la muda kuona namna ambavyo kampeni hii itaweza kufanikiwa miongoni mwa jamii katika utekelezaji wake, kwani kwa wengine ina maana kubwa zaidi, na hivyo italazimika baadhi ya silka kuweza kubadilishwa.
Fatma, mikono itakuwaje sasa?
Inawezekana, lakini itakuwa ngumu kidogo.
Kuna kule unapeleka fundo unakumbuka, ni marufuku. Unarudisha.
Sidhani itakuwa ngumu kidogo, ingawa Itazoeleka baada ya muda.
itazoeleka. Acha tuone namna ya kujipanga na salamu kavukavu.